Mwanamke mpambanaji, naona umeshikilia boksi lako Lidia Kanwa, hilo ni la nini?
Hili boksi ndo product ya STC 30 stem cell yenye uwezo pekee wa kuzalisha seli mpya kwenye mwili wa binadamu, yenye uwezo wa kuzikarabati, kuzibusti, kuziuisha, kuziamsha na kurudi katika hali ya uwepo wake, kuweza kuondoa magonjwa sugu yote yanayosababishwa na kuharibika kwa seli.
Naona hapo kuna boga, kuna hilo sijui ni epo, matunda damu na zabibu.
Asante sana. Haya matunda ambayo yako hapa imetumika seli shina za miti hiyo. Imeonekana kwamba akikuwekea miti kama miti huenda usielewe, ameweka haya matunda, lakini seli shina za miti hiyo au mimea hiyo ndo imepelekea kutengeneza stem cell kama ya kwetu sisi.
Mtu asije akachukua sahani ama bakuli lake akajaza hayo matunda akajua ndio uponyaji wenyewe.
Asante sana.
Na tusiandikie mate wakati wino upo. Mmewahi kupata wagonjwa labda wa aina gani na wakapona?
Tuna wagonjwa wengi sana ambao wamepona na wako vizuri hadi sasa, wanasimulia kabisa kwamba imebaki story. Watu wa vidonda vya tumbo, tezi dume, watu wa kisukari, watu wa presha, magonjwa mengi sana, watu wa vitiligo. Jamani, wasikose kututafuta.
Vitiligo ni nini?
Vitiligo ni ule ugonjwa wa ngozi unampelekea mtu anakuwa mweupe kama ana mabaka mabaka, anakaa vizuri.
Ah, ule mtu anakuwa mweupe sehemu.
Watu wa sukari, mtu ana matatizo ya kisukari, watu wana magonjwa ya moyo. Hii product inamaliza kila kitu.
Na bei yake hapa unaweza ukaitaja?
Bei zake kwanza itategemea na ukubwa wa tatizo la mtu, kwamba ameathirika kwa kiasi gani. Ndio maana tunapenda elimu kwanza, kisha mengine yafati.
Vipimo mnampima ama anakuja navyo vya kutoka hospitali huko?
Asante sana. Tunahitaji mtu awe na vipimo vyake mwenyewe, aishapima, kaisharidhika, kaishajiridhisha kabisa kwamba mimi nina tatizo fulani, atatumia product zetu, alafu kisha kipimo kitasema.
Ashapima huko? Baada ya kutumia hiyo product yenu anaenda tena kupima kujiridhisha, je, nimepona?
Anaenda kupima. Asante.
Haya mtazamaji, basi wakati mwingine nitakuletea hao watu utawaona moja kwa moja, au sio dada Lidia?
Mmoja baada ya mwingine, kwa sababu sisi tuna mtu ambaye ukimfinya anasikia. Ni yule mtu moja kwa moja, sio mtu wa hadithi.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, unayemwona hapa ni dada Lidia Kanwa, mwanamke mjasiriamali. Na wanawake, tunaelekea mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake, na huyu ni mwanamke mpambanaji. Karibu sana Wemu Online TV, dada Lidia Kanwa.
Asante sana.
Mambo ya ujasiriamali yanakwendaje?
Mambo ya ujasiriamali ni mazuri na yanaenda vizuri, kwa sababu naona zaidi kwa wanawake wamezidi kuelimika juu ya maisha, juu ya biashara, juu ya ujasiriamali, kwa sababu wanahitaji kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa mafanikio zaidi.
Na wewe ni mjasiriamali unayefanya ujasiriamali upi hasa?
Mimi kwa sasa nafanya ujasiriamali wa bidhaa za kampuni ya Super Life. Lakini wakati huo mwanzo nilianza na ujasiriamali mwingine, lakini kwa sasa hivi nimepanda zaidi.
Unaposema ujasiriamali kwenye upande wa Super Life unamaanisha nini? Maanake naona hii life hapa kuna maisha.
Kuna maisha mazuri sana. Kwanza inaboresha afya, inamweka mtu vizuri kwa afya, kwa afya ya akili, afya ya mwili, inasaidia kuondoa maradhi yote. Kwa hiyo mtu atakuwa na afya nzuri ikiwa ana maradhi yanayomsumbua kwenye mwili wake.
Ukisema afya ya akili, tumeona watu sasa hivi wana changamoto hasa kwa baadhi yao.
Watu wana changamoto nyingi sana kwa sababu wameathiriwa na vitu vingi sana kulingana na hali ya mtazamo, fikra na dhana potofu. Kwa kumekuwepo na mazingira ya kukalili. Yaani mtu anaona hivi mimi nitafanyaje? Hivi mimi naishije? Naweza kweli? Naweza kuingiza pesa? Kwa hiyo utamkuta mtu ana mawazo mengi kiasi kwamba kumpelekea kuwa na uwezo mdogo sana wa kufikiri, kwa sababu mawazo yanamuelemea kiasi kwamba anaona kwamba hana suluhisho na matatizo aliyokuwa nayo.
Mtazamaji, huyu ni dada Lidia Kanwa, mwanamke mjasiriamali, yuko kwenye kampuni ya hiyo Super Life. Turudi sasa kwenye masuala ya afya. Na kampuni yenu ina virutubisho vinavyoweza kusaidia afya hasa upande wa saratani, sijui presha, Maana kansa imekuwa changamoto sana.
Ni kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, isipokuwa sisi kampuni yetu ya Super Life ina product ambayo kubwa inaitwa STC 30 ambayo ina stem cell ndani yake. Ina uwezo pekee wa kuzalisha seli mpya kwenye mwili wa binadamu. Ina uwezo wa kukarabati seli zilizoharibika, kubusti zilizodumaa, na ina uwezo wa kuamsha seli zilizolala. Itakuwa na uwezo wa kuziuisha kiasi ambacho inaweza kuondoa magonjwa sugu yote, ikiwa ni saratani uliyoitaja, ikiwa ni pressure, ikiwa ni magonjwa mengine ya kisukari, ambapo utakuta sukari ndio inaongoza kabisa kuua mifumo ya mwili wa binadamu. Lakini vile vile inasaidia au ina uwezo mkubwa sana wa kumweka mtu vizuri kiasi kwamba asipate tabu iwapo atakuwa ametumia hiyo product ya STC 30 ambayo ndio stem cell.
Kuna mtu anakutazama wakati huu, ana ndugu yake ni mgonjwa sana wa saratani, kuna saratani ya damu, anaweza kupona akatumia hizi virutubisho vyenu?
Ana uwezo wa kupona vizuri sana na ikabaki story. Akajiuliza, kwa nini nilichelewa kufahamu hii habari? Kwa sababu hii product haiendi kudili na tatizo la mtu moja kwa moja, bali inaenda kudili na chanzo cha tatizo. Kwa hiyo cha kwanza tutampa elimu nzuri sana kuhusu tatizo alilokuwa nalo. Tutampa faraja kubwa sana na tutamjenga vizuri sana kisaikolojia. Lakini vile vile atakuwa na uhakika ana suluhisho ambalo liko mbele yake, kwamba kama tatizo la kansa ni uzalishwaji na ukuaji usiokuwa wa kawaida wa seli za mwili wa binadamu, wakati huo inaenda kuizalisha seli mpya, inaenda kuikarabati tayari moja kwa moja. Hata huyo ndugu yake na mgonjwa anayenitazama anajua moja kwa moja ndugu yangu au dada yangu, binamu yangu, suluhisho lipo mbele yake, limekwisha kupatikana tayari.
Tumetoka upande wa afya, na kwa upande wa maisha, uchumi, inasaidiaje hii kampuni?
Kampuni inasaidia na imejipanga vizuri sana kuhakikisha mtu yoyote ambaye ataelewa na akaamua kufanya atakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa. Atatengeneza pesa kuanzia 500,000 au zaidi, tena pasipo kuathiri shughuli zake nyingine.
Anafanyaje mwanamke mjasiriamali wewe hapa?
Asante sana. Mwanamke mjasiriamali, nina uhakika na ninachokiongea, na vile vile nimefanya na nimeweza, nimethubutu na nimeweza. Sehemu ya kwanza ambako nimeweza ni kile kitendo cha kutoa taarifa kwa watu wenye matatizo, wameweza kupona walivyochukua hatua, mimi nimepata malipo. Na yule ambaye ameelewa akishampa taarifa mwenzake, mwenzake akachukua hatua, yeye atapata malipo. Kwa hiyo mwingine atapata uwezo wa kuchukua dawa za kumudu matibabu yake, lakini vile vile mwingine ataweza kuwekeza kwa ajili ya biashara, kwa sababu ukiwekeza utapata faida.
Hakuna kisichokuwa na changamoto katika upambanaji wako ujasiriamali, hakuna changamoto unazokutana nazo?
Changamoto ni sehemu ambayo inakuwepo kabisa, haikosi, na kazi yoyote bila changamoto haiwezi kuwa kazi. Kwamba changamoto ziko nyingi, ikiwemo changamoto ya mtazamo wa watu kulingana na maisha ya kukariri, kwamba jamani, mimi nishatumia virutubisho, nishatumia dawa nyingi sana, kukutana na mtu ambaye amekwisha kata tamaa tayari. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo unakutana nayo, lakini una uwezo mkubwa sana wa kuitatua. Kikubwa utampa elimu ili akuelewe, ajue kabisa hii ni stem cell ambayo itaenda kunisaidia kwenye matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza.
Na ninyi mnapatikana wapi katika jiji la Dar es Salaam hili?
Katika hili jiji la Dar es Salaam tunapatikana Ukonga Magereza. Ndo tulipo, na tuna training center yetu ambayo tunakutana na watu pale, tunawapa elimu, wanaweza kuchukua hatua. Hata mtu ambaye anaweza kuhudhuria kila wakati aendelee kuelimika ili aweze kusaidia wenzake nao waweze kuelimika.
Yamkini kuna mwanamke anayekutazama wakati huu amekata tamaa, anasema maisha yenyewe yamekuwa magumu haya, sijui nifanye nini. Unapenda kumwambia nini hasa wanaokaa vibarazani?
Asante sana. Mama huyo namtia moyo, kitu cha kwanza asimame, awe imara. Maisha hayo sasa hivi yamepitwa na wakati, ni wakati wa kujichanganya. Ajichanganye, atoke, aje hapa kwetu Ukonga Magereza, tutampa elimu, atabadilisha maisha yake na atabadilisha maisha ya jamii, kwa sababu yeye ni kioo.
Na wanaume kwa ujumla unapenda kuwaambia nini kupitia mazungumzo yetu haya?
Wanaume napenda kuambia kwamba kwa kipindi hiki sasa hivi ni kwamba kila mtu achangamke, asikubali kuhudumiwa, kwa sababu asilimia kubwa wamependa sana kuhudumiwa na wenyewe wamekuwa na hali ya fulani ya kujiona kwamba hatuwezi. Kwamba ukumbuke sasa hivi wamama tumeshika hatamu vizuri sana. Ndo ukiangalia nyadhifa nyingi wamama tumejitoa na tumeweza kufanya vizuri. Kwa na wale wa baba ambao wapo, mwanaume yoyote ambaye yupo aone kabisa kwamba ninaweza. Wasiwe na hali ya kurudi nyuma. Hii hali ya kurudi nyuma imewapelekea sana kuja kwenye mtazamo ambao sio.
Kwamba mwanaume amejikatia tamaa, amejichukia.
Amejikatia tamaa.
Kwa hiyo mwanaume hakuna haja ya kujikatia tamaa.
Sawa kabisa. Hakuna haja ya kujikatia tamaa. Asikate tamaa na aone anaweza. Yaani hivi aone anaweza. Lakini sasa mimi siwezi, nitaanzia wapi? Kazi hakuna. Habari ya kazi hakuna imepitwa na wakati, kwa sababu ajira unayo wewe mwenyewe. Shughuli yoyote iliyoko mbele yako, ili mradi ni halali na inaweza kukupatia riziki, fanya. Mtu anaona aibu kwamba bwana mimi nina uwezo wa kupata hela labda 100,000, nitapataje 20,000? Hata 5,000 chukua, nayo ni pesa ambayo inaweza kuongezeka, au unaweza ukaiongezea, au inaweza ikafanya kitu chochote ambacho kinaweza kusogeza mbele.
Kwamba shilingi 5,000 imeanzia kwenye shilingi 50, shilingi 100.
Oho, asidharau. Yaani asidharau pesa yoyote.
Ehe.
Sasa asiwe na ule mtazamo kwamba siwezi mimi kuchukua hii hela ni ndogo. Na awe na hali ya kujishughulisha. Yaani kuepuka ile. Ndio maana unakuta sasa hivi wamekuwa madalali wengi, wanakaa pale. Unakuta zamani ilikuwa ni story sana kusikia mwanaume anapiga umbea. Lakini siku hizi wameshikilia umbea kuliko hata maendeleo. Sasa tunahitaji watoke hiyo sehemu, waje sehemu ya mafanikio katika hali ya utafutaji.
Wanaume watoke kwenye vijiwe vya umbea.
Watoke kwenye vijiwe vya umbea.